Kwenye maulidi alafu hapo hapo tena kabisa wamenyana. Kuna ile hadithi ile ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, hadithi ile kabisa watu wamenyana waimba huko, sijui dunia sijui nu, watu waimba huko alafu huko eti wakohoa wenzao waswali huko wakohoa tu, eti muomba Allah. Kwani mtume lilipopatwa jua alifanyaje? Au mwezi alifanyaje? Si aliswali kwa nanyi swalini kama alivyofanya mtume? Bali wengine likipatwa wakimbia mbio kulala. Hawa ndio naona kabisa, yani hawa wako mbali, yani likipata lile jua wakimbilia kulala. Wallahu almustaan. Mtihani yote mtihani, lakini ina haja watu kufahamisha, kwa sababu kuna wengine hawafahamu, wengine hawafahamu. Kuna baadhi ya watu hawakusali kwa sababu wasema hatujui sisi, yani miaka yote huyu ahudhuria darasani huyu, lakini hajui kwamba yatakiwa kukipatwa mwezi watu waswali. Siku yote ahudhuria darasani na kila siku afundishwa bulughu. Kwani hizi hadithi zipo kwenye Fathul Bari hizi, sio sema kwenye bulughu hapa au zipo kwenye Sahih Bukhari? Sawa, asli haya sasa hivi hapa zipo na wasomeshana hii bulughu, kwa kuta kwamba kuna baadhi ya mambo watu wanayosoma lakini bado pia mtihani. Ndio vile elimu za zamani, likifika jambo ambalo lapinga bidaa yao, waambiana kuna gogo hapo, turuke. Maana hadatha fi amrina hadha, mfano hadithi ile kuna gogo hapo. Haya, hadithi yaacho hiyo. Kisha mwanafunzi akaambiwa kuna gogo tu, hasemi kama tulikate tubebe nalo tulibebe tuondoke nalo. Basi kama ni kurasa ifunga nao, ijayo hiyo. Watu washafunika kombe hao, mwana wanamjua wao kashapita tayari. Ana mtihani sana watu yani. Wa al-Bukhari min hadithi Abi Bakra radhiyallahu anhu, hadithi imekuja kwenye riwaya ya Imam al-Bukhari huko, hatta tanjali ya asli tanjali, pana mpaka vitakapoachwa vile hivyo, mjua ni mwezi. Wa al-Bukhari min hadithi Abi Bakra radhiyallahu anhu, kutoka kwa Imam al-Bukhari, ana al-Imam al-Bukhari kutoka kwa sahaba Abu Bakra radhiyallahu anhu, Allah mridhie, kwa mtume kasema fasallu hatta yankashifa ma bikum, swalini mpaka yatakapotatulika yale yaliyokuwa kwenu, kwa maana mkawa kama ni jua limeachiliwa, mwezi umeachiliwa. Wa an Aisha radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Aisha Allah mridhie, swalini na inamu, barakallahu fika, swalini na fasallu wad'u, swalini na muombe, na maombi mpaka kama ni jua liachwe, ni mwezi uachwe. Wa ana na nini kwenye ile swala, kaifia ya swala itakuja, kaifia yake ya swala itakuja, ndio kwenye kuna wakati utaona kwamba maombi yanasoma wakati gani. Kutoka kwa Aisha Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam jahara fi salati al-kusufi biqira'atihi, kama Mtume sallam alidhihirisha kwenye salati al-kusufi kisomo chake. Fasalla arba'a rakaat, akaswali Mtume sallam raka ngapi? Nne. Fi rakaataini, kwenye rakaa mbili, nne kwenye mbili. Wa arba'a sajadat, na sijida ngapi? Sijida nne. Kwa maana iti ingelikuwa ni rakaa nne na sijida zikawa kwa munasaba wa rakaa nne vile vile, ingelikuwa sijida ngapi? Nane. Naam, nane ingelikuwa, lakini kwa sababu kuna rakaa mbili kwa munasaba wa rakaa hii moja, ndio maana sijida mbili zikiingia kwenye rakaa ngapi? Moja. Afwan, rakaa mbili, afwan, rakaa mbili, sijida mbili zikiingia kwenye rakaa ngapi? Mbili. Rakaa mbili ambazo ni moja kwa mbili. Muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu Muslimin, hadithi muttafaqun alayhi na tamko la Imam Muslim. Wa fi riwaya, na Mtume sallam katika riwaya nyingine imekuja, wa fi riwayati lahu, kwenye riwaya nyingine ya Imam al-Bukhari, fab'atha munadiyan yunadi, Mtume akamtumiliza mwenye kunadi anadi aite, as-salatu jami'a. Nafaa kusema as-salata jami'a kwa maana kwamba njoeni kwenye swala hali ya kuwa swala inawakusanya nyinyi, njoeni katika swala, au swala ni yenye kukusanya watu. Na tafsiri nyingi zimekuja kwenye ile tamko wa salatu jamia. Kadhalika vile vile Kwenye upande wa kaifia sasa ni hadithi ambayo inakuja hapa. Wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, na kutoka Abdullah ibn Abbas na Allah amridhia amesema, in khasafat ash-shamsu ala ahdi Rasulillah sallam fasalla, lilipatwa jua kwenye zama za Mtume sallam, Mtume akaswali. Faqama qiyaman tawilan nahwa min qira'ati surati al-Baqara, akasimama kisimamo kirefu, kisimamo kirefu kiasi cha kisomo cha suratul Baqara yote, yani kiasi kile. Na usomaji wa Mtume ulikuwa unajulikana kwenye riwaya ilivyokuja, ilikuwa akisoma Mtume herufi kwa herufi, alhamdulillahi rabbil alamin, hivyo. So alhamdulillahi rabbil alamin, hasemi hivyo Mtume, alhamdulillahi rabbi. Kwa hiyo ukipima raka moja ni takriban kama kwa kisomo hicho inaweza kafika masaa hata matatu, hata masaa matatu raka hiyo moja. Thumma rakaa rukuan tawilan, kisha akarukuu kurukuu kuliko kwa kurefu sana, yani rukuu yake ikawa ndefu sana. Thumma rafa'a faqama qiyaman tawilan wa duna alqiyam alawwal, kisha akainuka na akasimama kisimamo kirefu, lakini na wa huwa duna alqiyam alawwal, na hali ya kuwa kisimamo hicho kipo chini ya nini, ya kile kisimamo cha mwanzo. Kwa hiyo ya pili iwe ndefu lakini isifikie ile ya mwanzo. Ya pili iwe ndefu lakini isifikie ile ya mwanzo kwenye urefu. Kadhalika wa huwa duna rukui, thumma raka'a ruku'an tawilan wa huwa duna rukui al-awwal, kisha akarukuu kuliko rukuu kuliko kwa kurefu, na hali ya kuwa rukuu yake hiyo ipo chini ya ile rukuu ya ngapi? Mwanzo. Kwa kwenye rukuu pale pia rukuu iwe nini? Iwe ndefu. Thumma sajada thumma qama qiyaman tawilan, kisha akasujudu, kisha Mtume akasema kisomo kirefu, kisomo kirefu cha kile kisomo hiki, lakini wa huwa duna alqiyam alawwal, nacho kipo chini ya kile kisomo cha nini? Cha mwanzo. Thumma raka'a ruku'an tawilan wa huwa duna arruku'i alawwal, kisha akarukuu kurukuu kuliko kuwa kurefu, lakini kurukuu ambako kupo chini ya ile rukuu ya ngapi? Rukuu ya mwanzo. Thumma rafa'a faqama qiyaman tawilan wa duna alqiyam alawwal, kisha akasimama na akasimama kisimamo kilichokuwa kirefu, lakini na chini ya kile kisimamo cha nini? Cha mwanzo. Thumma raka'a ruku'an tawilan, kisha nitataja kiufupi kaifi yake kimaneno, kimaelezo, nataja kisha nitatoa maelezo. Kisha akarukuu kurukuu kuliko kurefu, wa huwa duna rukui alawwal, na rukuu ambako hali ya kuwa kupo chini ya kule kurukuu kwa mwanzo. Thumma rafa'a ra'sahu, kisha akanyanyua Mtume kichwa chake. Thumma sajada, kisha akasujudu. Thumma nsarafa, kisha Mtume akaondoka, kwa maana kwamba, kwa maana vile kumaliza akageuka. Ina maana ya kugeuka hapa kama nilivyoelezea, Insirafa hapa haina maana ya intiqal, kuhama moja kwa moja au irtihal, ina maana tu ya ile hali ya kugeuka. Waqad injalati shamsu, na hali ya kuwa limeshaachiliwa nini? Jua. Fakhataba an-nasa, kisha akawahutubia watu. Alafu kwenye salatul kusufi na salatul khusuf hakuna si kama kalima ile, ni khutba, ni khutba muttafaqun alayhi wal lafdhu lil Bukhari wa fi riwayati li Muslim. Lakini kabla ya kwenda kwenye riwaya hii, kaifi yake kiufupi ipo hivi: mtu ataleta takbiratul ihrami ile, akishaita takbiratul ihrami baada ya dua ulistiftahi ataleta nini? Kisomo. Ataanza suratul Fatiha, suratul Fatiha, kisha soma suratul Fatiha, kisha soma pale moja kwa moja atasoma hicho kisomo ambacho ni kirefu, atasoma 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 ila insha Allah. Baada ya hapo atasema Allahu akbar, kwa maana atafanyaje? Atarukuu. Akitoka kurukuu atafunga swala tena, atasoma. Tumesema kama rukuu lakini iwe nini? Iwe ndefu, na akisoma asome tena kisomo kirefu ambacho kipo chini ya kile kisomo cha nini? Cha mwanzo. Hata na mwenye shida atasoma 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 atasoma, lakini ataanza tena suratul Fatiha hapo, suratul Fatiha atakuja tena suratul Fatiha, naam, ndio. Akija suratul Fatiha pale atasoma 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 atasoma, we baada ya kusoma Atakavyosoma atarukuu. Sasa akitoka kwenye rukuu hapa ndo ataitafuta sijida ya mwanzo, hali ya kukasha kwenda kwenye rakaa hizo. Ndio maana tukasema kwamba ni rakaa nne kwa ngapi? Kwa mbili. Na ile rakaa ya pili atafanya kama alivyofanya kwenye rakaa ya ngapi? Ya mwanzo, isipokuwa kwenye rakaa ya pili ataongeza na kukaa tahiyatu na nini na kutoa salamu. Hivyo ndio kesi yake kifupi. Naam.
Ikitokea tumeswali raka ya kwanza kwa mbili ukawa ni kupata kwa jua, ikawa kutoka mwanga, tuitimize ile na sehemu kile kile nyingine.
Amesema Mola manao itimilizwe. Ameuliza hapo akhi kwamba itimilizwe kwa maana wasalafu walishaachwa mfano. Amesema ulama utimilize hivyo hivyo. Na kila ukisali kwamba kila ukiangalia jua bado ongeza. Imekuja kwamba hata tankashifa mabikum au hata yankashifa mabikum hivyo, hata tanjali hata tankashifa, riwaya imekuja hivyo. Kwa hiyo likiachiliwa kabla hamjamaliza swala, malizeni swala. Sio kwamba nishaachiliwa basi bwana yatosha. So hivyo.
Kwa leo kwa maneno hatuwezi kwa vitendo, lakini siku nyingine.
Inshallah kama ni kwa vitendo, kwa maelezo tutaishi hapa, lakini siku nyingine kwa vitendo au tukimaliza hapa kabla ya kuondoka tuonyeshe japo kidogo mfano. Kadhalika wa fi riwaya li Muslim, na kwenye riwaya ya Imam Muslim, salla hina kusifati shamsu 8 rakaat fi arba'i sajadat. Mtume sallam aliswali pindi pale ambapo lilipatwa jua rakaa 8 kwenye sijida ngapi? Kwenye sijida 4. Hii riwaya nyingine ambayo imekuja kinyume na hivyo. Wa an Ali radhiallahu anhu mithlu dhalika, na kutoka kwa Ali Allah amridhie, Allah amridhie mfano wa hivyo kumepokea. Walahu an Jabir, na ana al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Jabir, swalla 6 rakaat bi 4 sajadat. Kwa hivyo tofauti tofauti hivyo, aliswali rakaa 6 kwa sijida 4. Wali Abi Daud, na ana al-Imam Abu Daud yeye an Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu, kutoka kwa Ubay ibn Ka'b Allah amridhie, salla faraka 5 rakaat wa sajada sajidatayn wa fa'ala fi thaniyati mithla dhalik, kwamba Mtume aliswali akarukuu kwenye rakaa ngapi? Faraka 5 rakaat, akarukuu kwa maana fasalla, akarukuu kwa maana ya kurukuu kwa kuswali rakaa ngapi? 5. Wa sajada sajidataini, na akasujudu sijida 2. Wa fa'ala fi thaniyati mithla dhalik, na akafanya kwenye ile rakaa ya pili mfano hivyo. Wa an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas qala, amesema ma habbat rihun qattu illa jatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala rukubatayhi, haujapata povuma upepo katu isipokuwa mtume huporomoka na kupiga magoti, huporomokea magoti yake akapiga magoti mtume, ikipigwa nini, ukipatwa ukivuma upepo. Waqala allahumma ij'alha rahmatan wala taj'alha adhaban, rawahu Shafi'i wa Tabarani. Na husema kwamba ewe Allah ujalie upepo huu ni rahma na wala usiokujalia kwamba nini ni adhabu. Allahumma ij'alha ma habbat rihun qattu illa jatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala rukubatayhi, haujapata povuma upepo katu isipokuwa Mtume sallam yeye nini huporomoka na kupiga magoti yake. Hiyo jatha tena maana amepiga magoti, ndio maana fa asbahu fi diyarihim jathimin, wameporomoka na kupiga magoti kuangamizwa. Hadithi imekuja hivyo, lakini Sheikh Uthaymeen akasema hivi, yadullu alhadithu ala anna kulla man kana billahi a'rafa kana minhu akhwafa. Yajulisha hadithi kwamba kila yule ambaye atakuwa anamjua Allah zaidi basi atakuwa anamhofia Allah zaidi. Lianna al-insana idha nadhara ila dhunubihi wa ila taqsirihi khafa min Allah, kwa sababu mwanadamu atakapotazama kwenye kuna kwa madhambi yake na kwenye kuna kwa mapungufu yake atamhofia Allah. Walaula anna al-insana ya'tamidu ala khawfihi min Allah azza wa jalla wa si'ati rahmatihi wa ihsanihi la halak. Na lau kama sio kwamba mwanadamu Kuegemea kwenye kunako kumhofia Allah na ule ukunjufu wa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala na ihsani zake Allah, basi ingeliangamia. Lakin yarju wa yakhafu, lakini mja anakuwa na matarajio na kuhofia. In nadhara ila afwi rabbihi wa si'ati fadlihi wa ihsanihi raja, kadhalika akitazama pale ambapo atakuwa atatazama kwenye kunako msamaha wa Mola wake na ukunjufu fadhila zake na ihsani zake atarejea. Wa in raa taqsirahu qala inni khaif, na akiona mapungufu yake atasema kwamba mimi ni mwenye kunini kuhofia. Upepo tu kuja huu, upepo kuja tu kwa mapana, haina maana kwamba ndio pale pale mtu aanze kutukana, tayari ushakuja huo. Mtu alivyoona kwenye al-Mulakhas kule, ulivyoona hivyo, babu nahi an sabbi rih, mlango upo kule. Lakini ukitazama wengi katika watu wamekuwa kinyume, kuja upepo atatukana, atatukana. Na pia akasema pia Allah kwenye hadithi al-Qudusi, yudhini ibnu Adam yasubbu ad-dahr wa ana ad-dahr. Kabisa hivyo hivyo pia Mtume akasema la tasubbu ad-dahr fa inna Allaha huwa ad-dahr. Kuna ahadithi mbalimbali ambazo Mtume kazielezea kuhusu hilo, na Allah mwenyewe kaelezea kwenye al-ahadithu al-qudsiyya. Wa anhu radiyallahu anhu, na kutoka kwake Allah amridhie, annahu salla fi zalzalatin sita rakaat, kwa Mtume aliswali kwenye ile hali ya mtetemeko, kutokea tetemeko la ardhi, akasali rakaa sita wa arba'a sajadat, na sijida ngapi? Nne. Waqala hakadha salatul ayat, kisha Mtume akasema hivi hivi ndivyo ilivyo, hivi hivi ndivyo ilivyo salatul ayat. Salatul ayat ikiwa ina maana zile swala ambazo ndani yake kutokea na kusomwa kisomo na swala za matukio yale kama mitetemeko nini, matetemeko, matukio mengine yatakayotokea. Ndio maana pia kuna maelezo ya Sheikh al-Bassam anasema yadullu hadithu ala annahu la tusalla salatu al-kusuf li huduthi sawa'iq au awasif shadida au ru'udin wa buruqin mukhifa lianna hadhihi al-umur hadathat fi zaman nabi sallam falam yusalli min ajliha wa innama salla lilkusufi wal afdal al-iqtisaru ala al-warid thabit. Akasema hivyo al-Imamu au Sheikh al-Bassam kwamba yajulisha kwamba hapa swaliu salatul kusuf kwa kuzuka nini, sawaiq, yale maguruguru yale, kadhalika na nini, awasif, ule upepo uliokuwa mkubwa ndio awasif, jamu ya asif, au ruud, au kutokea nini, mfano mitetemeko, wa buruq, kadhalika na ile mimweso itaje radi zile, radi na radi zile zenye kutisha. Lianna hadhihi al-umura hadathat fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam falam yusalli min ajliha, kwa sababu mambo haya yalitokea kwenye kipindi cha Mtume na Mtume hakusali kwa ajili ya haya. Wa innama salla lilkusuf, aikasema kile Mtume sallam alisali kwa ajili ya nini? Ile salatul kusuf vile. Kadhalika kuna maelezo mengi ya ulama kwenye hilo na maelezo mbali mbali, lakini haya ya Sheikh al-Bassam naitosheleza. Wa dhakara Shafi'i an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mithlahu duna akhirih, na ametaja al-Imamu Shafi'i kutoka kwa Ali ibn Abi Talib mfano wake, basi na kutaja lile tamko la mbele, lile tamko waqala hakadha salatul ayat, hilo hivyo ametaja hivyo. Na hapo ndio majlisi yetu ya leo itatawakafia, na tutakuja kuendelea vizuri biidhnillah kesho. Na tutajitahidi kesho kwa kitabu hiki tunachokisoma hapa, kitabu hiki kiishe. Kitabu kwenye mlango, si kitabu kizima, kitabu kwenye mlango, ili tuanze kitabu aljanaiz insha Allah. Na hiyo kesho pia tunaweza tukaja tukapata wasaa wa kukianza, sababu leo tumechelewa kuanza. Kwa kwanza kesho tunaweza tukanini tukawahi insha Allah. Naktafi bihadha. Subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wallahu ala wa a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.